رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مستمعي الكرام، نواصل وإياكم في هذه الحلقة قراءة أحاديث باب العلم وطلبه وفضله، ومع الحديث 28. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tunaendelea pamoja katika kipindi hichi kusoma hadithi za mlango wa elimu na kuitafuta kwake na fadhila zake, tukiwa na hadithi ya 28. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid qal balaghani an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal rasmu almidadi fi thawbi ahadikum idha kana yaktubu ilman kaddami fi sabilillah wala yazalu yanalu bihi al-ajra ma dama dhalika almidadu fi thawbihi. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid amesema, imenifikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, athari ya wino katika nguo ya mmoja wenu akiwa anaandika elimu ni kama damu katika njia ya Allah, na hataacha kupata ujira kwa athari ya wino huo maadamu bado upo katika nguo yake. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Hadha alhadithu sharifu yahuthu ala kitabati alilm, hadithi hii tukufu inahimiza kuandika elimu. Haithu ja'ala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam athara al-midadi alladhi yabqa fi thawbi man yaktubu ilman nafi'an min al-ulum ash-shar'iyyah yuwazi dama ash-shuhada'i alladhina yuqatiluna fi sabili i'la'i kalimati llah, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam amejalia athari ya wino ambayo inabaki katika nguo ya yule ambaye anaandika elimu yenye manufaa katika elimu za sheria. Ameijalia athari hiyo ya wino huo ni sawa na damu ya mashahidi ambao wanapigana kwa ajili ya kuinua neno la Allah. Bal warada fi ba'd al-ahadithi anna midada al-ulamai afdalu min dami shuhada, bali imekuja katika baadhi ya hadithi kwamba wino wa maulamaa ni bora zaidi kuliko damu ya mashahidi. Wala yazalu man waqa'a fi thawbihi atharu al-midadi bisababi kitabatihi lililmi an-nafi'i yanalu bihi al-ajra ma dama dhalika al-midadu fi thawbihi, na hata acha yule ambaye nguo yake imepatwa na athari ya wino kwa sababu ya kuandika kwake elimu yenye manufaa, hata acha kupata ujira maadamu wino ule utakuwa upo katika nguo yake. Alhadithu التاسع والعشرون, hadithi ya 29. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas qal kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin ila almasjid fawajada ashabahu izin yatadhakaruna fununa alilm, فأول حلقة وقف عليها وجدهم يقرؤون القرآن فجلس إليهم فقال بهذا أرسلني ربي. ثم قام إلى الثانية فوجدهم يتكلمون في الحلال والحرام فجلس إليهم ولم يقل شيئا. ثم قام إلى الثالثة فوجدهم يذكرون توحيد الله عز وجل ونفي الأشباه والأمثال عنه فجلس إليهم كثيرا ثم قال بهذا أمرني ربي. قال جابر لأن التوحيد معرفة الله عز وجل ومن لا يعرف توحيد الله فليس بمؤمن. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Ibn Abbas amesema, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam moja ya masiku kuelekea msikitini, akawakuta masahaba wake wakiwa makundi kwa makundi wakipitia fani mbalimbali za elimu. Kundi la mwanzo alilolisimamia aliwakuta wakisoma Qur'ani, akakaa pamoja nao na akasema, kwa hii ndiyo amenituma Mola wangu. Kisha akasimama kuelekea katika kundi la pili, akawakuta wanaongea kuhusu halali na haramu, akakaa pamoja nao na hakusema chochote. Kisha akaelekea katika kundi la tatu, akawakuta wanaongelea kuhusu kumpwekesha Allah mtukufu pamoja na kupinga kumshabihisha na kumfananisha. Akakaa nao muda mrefu, kisha akasema, kwa hili ndiyo ameniamrisha Mola wangu. Amesema Jabir, kwa sababu tauhidi ndiyo kumjua Allah mtukufu, na asiyemjua Allah basi si muumini. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yadullu alhadithu sharifu ala anna ilma ash-shari'ati thalathatu asnaf. Hadithi hii tukufu inajulisha kwamba elimu ya sheria ipo makundi matatu. Awaluha alquranu alazim, وقال الرسول صلى الله عليه وسلم لهذا الصنف عندما جلس إليهم بهذا أرسلني ربي. Kundi la mwanzo ni Qur'ani tukufu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema wakati alipokaa Na watu wa kundi hili, kwa hii Qur'ani ndiyo amenituma Mola wangu. Wa maanahu anna alkitaba almatluwa huwa alladhi arsalahu bihi rabbuh, akimaanisha kwamba kitabu kinachosomwa ambacho ni Qur'ani ndicho alichotumwa na Mola wake kupitia kitabu hicho. Wathaniha ma'rifatu alhalali walharam wa huwa at-tafaqquhu fi ddin, na kundi la pili ni kujua halali na haramu, nako ni kubobea katika dini. Wa innama lam yaqul ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam li ahli hadha as-sinfi shay'a, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema kitu kwa watu wa kundi hili, imma litafdili al-akharina alayhi, ima kwa kuboresha makundi mengine kuliko kundi hili, wa imma likaunihi ma'luman indahum bima taqaddama min qawlihi man yuridi llahu bihi khairan yufaqihu fi ddin, na imma hakusema kitu kwa sababu ya kuwa kundi hilo lishajulikana kutokana na kauli yake iliyotangulia inayosema yule ambaye Allah anamtakia kheri basi humfundisha dini. Wa thalithuha tauhidullahi azza wa jalla wa nafyu al-ashbahi wal amthali anhu, na kundi la tatu ni kundi la kumpwekesha Allah mtukufu na kupinga kumshabihisha na kumfananisha. Fa ahlu hadha as-sinfi yanfuna ani llahi ta'ala al-mushabahata wal-mumathalata min kulli jiha, basi watu wa kundi hili wanapinga kumshabihisha Allah mtukufu na kumfananisha katika pande zote zile. Lianna at-tauhida la yatimu illa bitarafain, kwa sababu kumpwekesha Allah mtukufu hakutimii isipokuwa kwa pande mbili, ithbati alwahdaniyati wa nafyi alashbahi walamthal. Pande hizo mbili, moja ni kuthibitisha upweke wa Allah mtukufu na kupinga kumshabihisha na kumfananisha. Waqad jalasa ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam ila haulai kathira, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakika yake alikaa kwa watu wa kundi hili sana, istihsanan lima hum fihi min alhal, akionesha ubora wa hali waliokuwa nayo. Thumma qal, kisha akasema, bihadha amarani rabbi, kwa hili ndiyo ameniamrisha Mola wangu. Ai bitauhidihi wa nafyi alashbahi walamthali anhu ta'ala, akimaanisha kwamba kwa kumpwekesha Allah mtukufu na kupinga kumshabihisha na kumfananisha. Wa ilmu tauhidi inda alibadiyati qaimun ala hadha at-tanzihi almutlaq lillahi ta'ala, na elimu ya tauhidi kwa maibadhi inasimamia huku kumnazihisha Allah moja kwa moja. Wa huwa ma dhukira huna an halqati alladhina yudhakiruna at-tauhid, nayo ndiyo iliyotajwa hapa katika kundi la wale ambao walikuwa wakijifundisha au wakizungumzia kuhusiana tauhidi. Fahum yanfuna anillahi alashbaha walamthal, kwani wao maibadhi wanapinga kumshabihisha na kumfananisha Allah. Haithu rafadhu khurafati wa awhama at-tajsim, kiasi ambacho wamepinga uzushi wa kumjalia Allah kuwa na mwili. Waqad akhtaa qaumun hina shabbahu Allah ta'ala bikhalqihi ja'ilina lahu yadan wa aynan wa rijlan wa ghayra dhalik, na kwa hakika wamekosea watu ambao wamemshabihisha Allah mtukufu na viumbe wake, wakimjalia kuwa ana mkono na jicho na mguu na mfano wa hayo. Ta'ala Allahu an qawlihim, ametakasika Allah kutokana na kauli yao. Wa huwa alqail laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, naye Allah ndiye anayesema hapana kitu kama mfano wake, naye ni mwenye kusikia mwenye kuona. Ahibai almustami'in, kunu ma'i fi alhalqati alqadima linuwasila qira'ata ahadithi hadha albab. Ndugu wapenzi wasikilizaji, kuweni nami katika kipindi kijacho ili tuendelee kusoma hadithi za mlango huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.